Na Tanzania imekuwa na mjadala wa muda wa takriban miaka 30 juu ya lugha ipi itumiwe kuwafundisha wanafunzi wa ngazi zote za elimu nchini humo. Wadau wa elimu nchini humo wamekutana kujadili ikiwa ni Kiingereza au ni Kiswahili. Rajab Hassan anaarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Kiswahili au Kiingereza kitumike kama lugha ya kufundishia nchini ni hoja inayozungumzwa leo na kabla ya leo. Wasomi na wadau hawa wa elimu nchini hapa wanaendeleza mjadala wa kutathmini nafasi ya lugha ya kufundishia na kujifunza kwa lengo la kufikia utoaji wa elimu bora na dira ya nchi ya Tanzania kuwa taifa la uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Ili kutatua tatizo la ubora wa elimu, hatuwezi kuacha swala la lugha ya kufundishia na kujifunzia pembeni. Ni lazima nalo lijadiliwe ili kwa pamoja haya yote tunapotafuta majibu ya namna ya kuimarisha mfumo wetu wa elimu na swala la lugha liweze kupewa ufumbuzi, maana limekuwepo kwa muda mrefu sana.
Nchini hapa wanafunzi wa elimu ya msingi hutumia Kiswahili kama lugha ya kujifunzia na kufundishwa, lakini lugha hubadilika mara tu mwanafunzi anapojiunga na kidato cha kwanza. Profesa Mtembei, mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, anaamini lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya pili kwa Watanzania wengi ina ushawishi mkubwa.
Watanzania wengi ni Wabantu. Tunapotumia Kiswahili ambacho ni Kibantu kwao ni rahisi kuelewa. Kwao na ndio lugha yao ya pili tuseme kabla ya Kiingereza lugha ya tatu. Kwao itakuwa ni rahisi sana kwao kutumia lugha ya Kiswahili kutengeneza maarifa kwenye ubongo wao, kuwa wabunifu, kuwa wagunduzi na kadhalika.
Waliopo hapa kuna wenye kuamini Kiingereza ni muhimu kama lugha ya kufundishia kwa mtazamo wa lugha inayounganisha Watanzania na soko la ajira. Hata hivyo, bado ni mapema kufikia tamati ya lugha gani itumike.
Imechukua muda na inaweza ikachukua muda na inaweza isitokee wakati wa uhai wetu, lakini kwa sababu tumeandika haya mambo, watu watayasoma. Ulaya watu walitoka kwenye Kilatini kwenda kwenye lugha zao kwa zaidi ya miaka 50.
Mjadala kumaliza mvutano juu ya lugha ya kufundishia na kujifunzia umekuwepo kwa muda mrefu na hadi leo haijapatikana jawabu, lakini inaaminika mjadala huu utatoa mwangaza. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.